Toka kwa wakati according to the university almanac. Lakini hili la matokeo tumeona ni kwa jinsi gani, kwa mfano matokeo ya teaching practice yalivyochelewa. Tulipomaliza mafunzo ya ualimu kwa vitendo toka mnamo mwezi wa 9 yamekuja kutoka juzi, ni miezi mingi imepita hapa katikati. Je, tungehoji, je, ni kwa nini matokeo haya yamechelewa? Alihali muda wa kutoka ulikuwa ni baada ya sisi wanafunzi kuingia katika semester ya kwanza ya masomo. Kilichojitokeza ni uzembe wa viongozi ambao walikuwepo, walishindwa kusimamia na kutekeleza ni kwa namna gani wangeweza kusaidia. Kupitia ujumbe huu tuliweza kufuatilia. Waziri wa elimu alijifungia, hakuwa na majibu. Waziri mkuu hakuwa na majibu. Rais mwenyewe ambaye ni kiongozi mkuu wa DARUSO MUCE hakuweza kulisemea hili kwa wanamuse kwamba matokeo ya pili. Swala la pili ni kwenye swala la mikopo. Mimi kama mgombea urais DARUSO MUCE nimejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wamebe allocated by Higher Education Student Loan Board wanapata stahiki zao kwa muda mwafaka. Na hili linawezekana. Kama kipindi cha nyuma ilikuwa inawezekana, leo hii ishindikane. Ni kwa namna gani? Unaona ni uzembe ambao ulikuwa ndani ya viongozi walioshindwa kupay attention kwa kuangalia maslahi. Lakini hapa hapa kwenye swala la mikopo kuna wanafunzi ambao wana sifa lakini hawajabi allocated kwa mikopo. Mimi kama mgombea nitajitahidi kuwasaidia wanafunzi hawa kadri niwezavyo, ili mradi waweze kufanya.